TALGWU inawaasa waandishi wa habari kufanya kazi zao kwa weledi na kuzingatia taaluma na maadili ya uandishi wa habari ili kuhakikisha kuwa wanaandika habari za ukweli na za kutopotosha umma na kuharibu taswira ya taasisi. Sisi taswira yetu imeharibiwa. Huko kwa wanachama hali si shwari. Nimeletewa mpaka kwenye Twitter hapa, mtu anahoji serikali iko wapi? Wizara iko wapi? Mtu baada ya hela ambazo zilitakiwa anunue gari jipya akanunua gari second hand, eti ya mtumba kwenye Twitter. Lakini aliyo misiri ni huyu bwana. Wanachama wetu wako wanachama wanajaza mpaka fomu kujitoa kwenye chama kwa sababu ya taarifa hizi. That's very bad. That's very bad. Sisi jamani ni taasisi ya watu, na watu wenyewe hawana uwezo mkubwa. Kila siku mnaona tunawadai mshahara kule. Basi zungumza ya ukweli ili mimi hata nikikaa sehemu ni feel guilty, nijirekebishe. Zungumza ya ukweli, mtakuwa mmenisaidia. Mtakuwa inawezekana serikali ikanichukulia hatua, au mimi mwenyewe nikalala nikasema hapana, sitaki kufanya hivi, mimi mwanadamu niko hapa kwa ajili ya watu, nikabadilika. Lakini mkianza kutengeneza, hapana, mtakuwa mnakosea sana, mnakosea sana ndugu zangu. Lakini niseme ni kweli usiopingika kuwa taarifa hii imeleta mkanganyiko mkubwa kwa viongozi na wanachama wetu, hali inayoweza kupelekea kukosa amani na chama chao. Ile hali wanachama hawa wana imani kubwa na chama pamoja na viongozi wake, kwani wanaziona juhudi za chama katika kutetea haki na maslahi yao wakiwa kazini. TALGWU imejipanga kuchukua hatua kali za kisheria dhidi ya gazeti la Jamhuri kwa kutoa taarifa zenye lengo la kuchafua taswira ya chama na kukidhalilisha. Ndugu zangu ninyi waandishi, fanyeni utafiti wa masuala mengi. Naomba tu niwaambie ukweli. Mnapotaka kuichafua taasisi, angalia kwanza anayekuletea taarifa ni nani. Hivi kama anakuletea taarifa mtu ambaye aliharibu pale nikamfukuza kazi, aliharibu kazi ofisini nikamfukuza, anakuja kwako anakuletea taarifa, so unatakiwa utumie nguvu kubwa sana kuverify hizo taarifa. Kama angekuwa neutral party, mtu kutoka huko anakuja kukupa taarifa kweli, anakuletea taarifa mtu ambaye amefukuzwa na TALGWU kazini. Yaani huyo Rashid Mohamed Mtima ndio amesaini barua ya kumfukuza kazi, au anakuletea wewe taarifa, wewe unazichukua tu unazileta. Huoni kwamba huyo mtu anawezekana kawa yuko biased? Kwa sababu ni mwanadamu, kuna vitu vinamuuma. Ni mwanadamu, hata kama ningekuwa mimi. Gazeti lile limekoti watu ambao hawako ofisini, ambao naamini alitakiwa ajiridhishe sana hata kwangu mimi. Waliharibu, ndio labda walikuwa wanapelekea kufanya vitu hivyo, tukawachukulia hatua, wako nje. Wanalalamika huko. Kwa namna nyingine mimi nasema kuna watu wanalia kule, wanataka wakichafue hiki chama. Kwa hiyo sisemi kwamba msichukue hizo taarifa, lakini level ya kujiridhisha iwe kubwa. Kwa sababu unajua huyu mtu yuko aggrieved. Level ya kujiridhisha inatakiwa iwe kubwa kwa sababu huyu mtu yuko aggrieved. Magazeti yake mawili wamekoti watu ambao hawako ofisini. Tumewafukuza kwa sababu ya mambo ya ovyo ovyo. Tumia muda kujiridhisha zaidi ili muwe wa kweli, ili muisaidie jamii ya Kitanzania. Mna roho kubwa sana waandishi, kubwa sana kwenye jamii. Hebu tumione vizuri hiyo roho, tuisaidie nchi yetu. Kwa sababu niwaambieni, hata taasisi ikipata kiongozi ambaye yuko aggressive, anasimamia taratibu, afu wako watu ambao hawapendi kusimamia taratibu, wataweza kumzungumza vibaya. Kwa ninyi kwenu kizuri ni kwenda kujiridhisha.
Kwamba kinachozungumza hiki ni cha ukweli. Lakini ukipokea tu na kufanya, hapana. Sasa jamhuri mimi nampeleka mahakamani. Kabisa kabisa kabisa, amezidi. Na niwaambieni, taarifa hizi ni za uongo kama nilivyoeleza. Kama kwa ambapo anasema kwamba kadi zilikuwa mbili, simeeleza ilikuwaje. Sasa mimi Mtima, Rashid Mohamed Mtima, eti nilipe milioni 80 t-shirt za gharama milioni 80, nipokee milioni 60. You don't know me. Nimefanya kazi kwenye halmashauri kwa miaka 16, kaulize maeneo niliyokaa. Kaulizeni. Kwa sababu jambo lingine unaweza ukafanya ukizungumza utasema huyu sio Mtima. Kabisa. Nitazungumza, lakini vitendo vya mtu ndio vinamuweka anavyojulikana. Nitazungumza. Mimi siwezi kufanya kitu kama hicho. Hata siku moja. Nilipe t-shirt 80,000, nipokee t-shirt 60,000, lakini 60,000 hizo hata kwa wanachama wangu zisitoshe ili nipigiwe kelele. Nimeingia ofisini 2016, sijawahi kupigiwa kelele za t-shirt. Na hata vyama vingine walitoa mfano wa t-shirt ninazotoa mimi. Nenda kaulize. Ni mzabuni tu mwaka umetuangusha. Sijawahi kutoa t-shirt chake wala sijawahi kutoa t-shirt shagala bagala. Na ndio maana hata vyama vingine wanapata ujasiri. Kuna mtu mmoja alinitumia message anasema, kaka, huo ndio uongozi. Mtu hawezi kukuchafulia na kuletea t-shirt mbovu kazipokea. Kwa ni heri umekataa, umeonyesha utendaji uliotukuka. Wewe unasema nini? Sifanyi vizuri. Sasa unataka nipokee? Kuna mtu kabisa kanitumia message, anasema brother, huo ndio uongozi. Ingekuwa chama chetu sisi tungepokea, tukalazimisha kuzitumia. Mimi nimekataa. Nikatafuta ufumbuzi wa haraka kutafuta t-shirt za dharura nikawapelekea wanachama wangu. Wewe unakaa unasema eti shagara bagara, siko hivyo. Naomba niwasihi waandishi, nisaidie jamii ya Watanzania. Inahitaji kweli, inahitaji kweli, inahitaji kweli taaluma yenu kuondoa mambo ya ovyo kwenye jamii. Sasa mkitumika na watu ambao walikuwa ovyo ovyo tukawaondoa ofisini, eti wanakuja sasa wanakupa wewe taarifa za ovyo ovyo unazileta. Mimi nina jukumu kama kiongozi kwa yaliyofanyika kuwafundisha waandishi.